Ni matokeo magumu kuyapokea. Naamini bahati mbaya mimi sikuwepo Ethiopia, nilikuwa hapa. Kwa hiyo hata mimi matokeo si kuyapokea vizuri ukilinganisha na ubora wa timu yetu na jinsi ambavyo tumeinvest kwa kiwango kikubwa kwenye timu zetu za taifa za wanawake, lakini ndio mchezo wa mpira wa miguu kwamba wakati mwingine ina matokeo ya kikatili. Kwa hiyo sisi tumeondoka. Kumbukwe kwamba mechi ya kwanza tulishinda goli 1-0 na wenyewe wametufunga goli 2 nyumbani, kwa maana yake wametutoa kwa ushindi wa jumla magoli 2-1. Lakini kwangu ina maana kubwa ya matokeo kwamba yametufunza jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuendelee kuweka jitihada hususan tunapopeleka hizi mechi za nyumbani tuweze kuzitumia vizuri. Naamini kwamba kwa waliona mechi ya Zanzibar, mechi ilikuwa inakwisha Zanzibar, tulipoteza nafasi nyingi. Sasa hiyo ni kazi ya mwalimu, sio kazi yangu, naamini ataendelea kufanya. Lakini vile vile hata kwa wachezaji wenyewe inawapa funzo ya umakini pale wanapokuwa wanacheza hususan nyumbani kwenye mazingira ambayo wameyazoea, jinsi ya kuweza kumaliza mechi mapema. Na ni funzo kubwa kwao pia kwa wale ambao wiki chache zijazo wanaenda kucheza mashindano ya Under 17 ya World Cup, ambapo tutakuwa na mechi ya Botswana ambayo itaanza tarehe 5. Naamini kwamba watakuwa wamejifunza kitu kikubwa baada ya kutolewa na Ethiopia, kwa maana tulikuwa na matarajio makubwa ya kuwaondoa Ethiopia na kucheza mechi ya mwisho ambayo ingeamua mshindi wa kwenda kwenye fainali za kombe la dunia chini ya miaka 20 kwa mabinti wetu wa kike hapa. Kwa hiyo yote kwa yote wamerudi nyumbani na ndio maana tumekuja kuwapokea hapa ili tuweze kujipanga vizuri kwa ajili ya mechi zijazo. Hili limekwisha, limebakia kuwa funzo. Naamini mwalimu atakuwa na ripoti ambayo sisi tutaifanyia kazi, na kwa maana ya utawala tumekuwa tunatoa kila ambacho mwalimu anachokihitaji kuhakikisha tunamsaidia aweze kufanikisha malengo yake. Lakini kingine ni itakuwa stendi yake kama sitawapa pongezi ya mabinti, wamefanya kazi kubwa. Kucheza mpaka raundi ya 4 hii sio jambo dogo. Afrika tuna nchi wanachama wa CAF nchi 54. Kwa hiyo tulikuwa tumebaki miongoni mwa nchi 8 tu za Afrika kwenye hatua hii, kwa maana ya na sisi tumeanza kuingia kwenye giants wa mpira wa miguu wa wanawake. Unaweza kuona walibaki Morocco, Senegal, Nigeria, Cameroon, Ghana, Uganda, Ethiopia na Tanzania. Kwa hiyo sio jambo dogo, na majansi wengine wataondolewa baada ya mechi za leo na kesho. Kwa hiyo ilikuwa ni wamefika hatua kubwa na tumeona jitihada zao, wamefanya kazi kubwa, wamejitoa kwa ajili ya nchi yao. Matokeo tu hayakukubali, lakini naona kwamba kuna progress kubwa kwenye mpira wa miguu wa wanawake, na naamini ndani ya miaka mitatu minne sisi tutakuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zitakuwa zina kiwango bora sana kwenye soka wanawake. Kufungwa kwenye mashindano na kutolewa ni jambo lingine, lakini haya mashindano yamesaidia mabinti wengi hapa. Kuna wengine wameanza kupata nafasi za kutakiwa na timu nyingine. Kwa hiyo tunaamini ndani ya muda mchache ujao kuna mabinti ambao wataenda kucheza Ulaya, lakini walionekana kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ina maana kubwa sana kwetu kushiriki mashindano kama haya.
Okay, mpango wenu ukoje sasa kuelekea katika mashindano hayo ya Under 17 ya?
Sisi kwanza baada ya kupokea timu leo, maana yake ni kwamba tunaenda kuvunja kambi, na baada ya kuvunja kambi mara moja tunageukia mashindano ya Under 17. Tutakuwa na kikao na mwalimu na tulianza mazungumzo toka jana, yeye akiwa Ethiopia usiku, kwa maana mikakati yake kwa ajili ya mashindano ya Under 17. Na kwangu mimi Under 17 tuna nafasi kubwa, wadau mbalimbali tukishirikiana, kwa sababu mwisho wa siku timu ya taifa sio timu ya TFF. Kwa hiyo ni wadau wote, kwa maana ya nyie waandishi wa habari ambao ni wadau wakubwa, makampuni binafsi, makampuni ya serikali ambao ni makampuni ya umma, tukishirikiana kwenye Under 17 kuna nafasi kubwa ya kuweza kufuzu, kwa sababu kwanza hatua ni chache kulinganisha na Under 20. Wasiojua tuna hatua tatu tu kwenye Under 17 ambazo zitaifanya timu ifuzu. Tuna mechi ya Botswana ambapo tukishinda, tuna mechi ambayo itakuwa ya pili ya mshindi kati wa Djibouti pamoja na Burundi. Na baada ya hapo itabakia mechi moja ambayo itaamua ni nani ambaye atawakilisha Afrika kwenye mashindano ya Under 17. Huku kwenye Under 20 zinakwenda timu mbili, lakini kwenye Under 17 Afrika inawakilishwa na timu tatu. Tuna slots tatu kwenye Under 17. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo tuna nafasi kubwa. Lakini kingine ni aina ya timu ambayo sisi tunayo kwenye Under 17. Sehemu kubwa wachezaji ambao wako kwenye Under 20 karibia 60% na wenyewe wanacheza kwenye Under 17. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wachezaji ambao wamecheza mashindano yenye umri mkubwa lakini bado wana nafasi ya kucheza kwenye mashindano ya Under 17, maana yake watakuwa na kiwango bora zaidi watapocheza kwenye Under 17 kwa maana ya umri wa wenzao wa Under 17. Kwa hiyo kwetu tunaamini huku tuna nafasi kubwa, na ndio maana baada tu ya kutolewa na Ethiopia tumeanza maandalizi kwa ajili ya mechi yetu ya Under 17 na tayari Tumeshapanga tuicheze Zanzibar kama tulipocheza mechi ya kwanza, na kwa kweli tulipata uungwaji mkono kule mkubwa kule Zanzibar, na hii mechi itachezwa Zanzibar. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, naona hapa nyie mabinti, ni muhimu sasa Watanzania wajue nafasi ambayo tunayo ya kufuzu kwenye under 17, jinsi tulivyokuwa na chance kubwa ya kuweza kufuzu.
Shukrani sana na kila la heri.
Asanteni sana.
Asante.
Mhm. Shwari.
Twenda Elini, mambo yasio mengi.
Mhm. Shwari.